Tupo na wageni kutoka BAHATI Female Band.
Tuko na viongozi sema.
Na mkurugenzi CEO,
Unajua sasa hivi nchi iko chini ya mwanamama, kwa hiyo
tuta CEO, sijui mkurugenzi, sijui nani.
CEO. Na kuna msemo, wait, kuna msemo ambao una trend kwamba the future is female.
Pili, wewe ni nani kwenye? Ah, bana chukua taarifa.
So we are the future and we are the female hapa. Upo.
Sawa.
Sawa.
Sisi saa kwanza sisi na mimi.
We are the female. Nimesema we are the female.
I'm not the female.
Basi sawa.
I'm the male. By the way, karibuni sana jamani kwenye showcase. Msijisikie wapweke sana.
Karibuni sana.
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na Bahati.
Za siku
Nzuri.
BAHATI Female Band.
Yes.
Tunataka mjitambulishe nyinyi wenyewe. BAHATI Female Band tuko na nani na nani? Yaani kama kwenye sherehe kabla ya kwenda kwenye vinywaji lazima umjue mkwe ni nani, shangazi ni nani, mjomba ni nani.
Mjomba ni nani?
Ukishakula vyombo ule wimbo wa Mario ule.
Unaona wote wamefanana tu pale.
Unaweza ukashangaa anapita mkweo ukamkumbatia. Watu oyo. Ehe.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Mi kwa jina naitwa Pili Maguzo, ni mkurugenzi wa BAHATI Female Band.
Yes.
Okay.
Mkurugenzi gani unakuwa mdogo mdogo hivi?
Ah, hapa yenyewe kanenepa ujue. Hapa kidogo kaongezeka.
Ah, mimi huko bado sijafika.
Ndio nimekuwahi kwamba hapa yenyewe kaonekana kidogo kanenepa.
Kanenepa. Sawa. Ehe.
Okay.
Shosti.
Mi naitwa Nana Paul, mwimbaji wa BAHATI Female Band.
Sawa. Kwa leo tutaimba sana.
Sana.
Yeah. Yeah.
Sawa, karibuni sana kwenye showcase. Tulikuwa na hamu, binafsi mimi nilikuwa na hamu sana niwapate BAHATI Female Band. Hata wote, sema bahati mbaya imekuwa short notice na tumepatikana wachache. Tumempata mkurugenzi, tumempata na Nana.
Yes.
Habari za masiku.
Nzuri.
Sawa, mimi nataka nianze na Bahati. Na nianze na Pili.
Ndo Bahati
Yeah.
Ndio Bahati.
mwenyewe, okay?
Na ndo Bahati.
Ndo Bahati.
Yaani hata baada ya pili angehamia huku.
Hivi Bahati lilitoka wapi? Bahati kabla haija kwenda Female Band, ili Bahati lilitoka wapi?
Sawa, Bahati limetokana na mwanzo tulianza na Bahati Art Group, na kama tunavyojua tunavyosajili, unajua group au tunavyoanza mwanzo inakuwa kwamba tunafanya vitu vingi ndani yake.
Yes.
Okay.
Kwamba Bahati Art Group ilikuwa tunafanya maigizo, tunafanya yani kila kitu ni musical.
Okay.
Lakini tukafanya program mbalimbali na mwisho wa siku tulikuwa na band ndani yake, lakini baada ya siku tukaona kwa sababu gani tusiwe na band ambayo inaweza kutusaidia sisi kama sisi, yani ikawa yani band yetu ikawa ndani ya Bahati vile vile kama tulivyokuwa tunafanya kwenye musical.
Okay.
Basi imeenda mwisho wa siku tukapata wazo, nikasema inabidi tuanzishe group ambayo yani band ambayo itakuwa inatusaidia kila siku, yani tutakuwa nayo muda wote. Nikaangalia kitu gani cha kufanya, na sana nilikuwa naangalia utofauti wa band ili iwe tofauti na band nyingine ambazo zipo na tunaziona kila siku.
Band.
Ndio likaja wazo kwamba inabidi tufanye band ya wanawake. Basi nikakusanya watu tofauti tofauti ambao tumeweza kupatikana mwanzo, lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea tunapata wasanii wengine, na vile unavyoangalia unakutana na vipaji pia tofauti tofauti barabarani, njiani, makanisani.
Sure.
Hivyo tunawaomba pia waungane na sisi, wanaona ni kitu ni kweli kiko serious na tofauti, wanakubali, wanaingia.
Tofauti.
Kwa hiyo tulianza na Bahati Art Group mpaka sasa hivi kufikia BAHATI Female Band.
Sawa.
Kwa hiyo Bahati Art Group bado ipo ama imesitishwa kwa muda, mmechukua female band?
Bahati Art Group ipo na sana sana tuna dili na mambo ya uelimishaji na bado ipo kwa sababu ile pia tunadili na mambo ya maigizo nini, lakini tukija kwenye band tunaongezea kitu kingine.
Kwenye Bahati Female Band.
Yeah, tunaongezea
Female band.
Okay. Na hiyo idea jina Bahati ilitokea wapi?
Bahati Female Band. Jina la idea ya Bahati ilitokana na programu ambazo tulianza kuzifanya, kwa sababu kabla nilianza kufikiria kabla ya kuwa na kitu, lakini nilianza kufikiria nataka kufanya kitu gani kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii.
Bahati.
Nikafikiria, na sijakuwa pia peke yangu, nilikuwa kuna mtu ambaye nasaidiana naye na siwezi kumtaja kwa sasa hivi, lakini kwamba kwenye huo muunganiko tukasema bidi tufanye kitu ambacho tunaweza kusaidia wasichana ambao wako mashuleni kwa sasa hivi. Na janga kubwa ambalo lilikuwepo lilikuwa sana, sasa hivi kidogo limepungua, lakini lilikuwa kuhusu mimba za utotoni. Kwa hiyo kwenye igizo au kwenye music ambayo tumeanza kuifanya ilikuwa inamhusu mtoto Bahati.
Yes.
Mtoto Bahati.
Yes, ndio ilipotokea huko Bahati Art Group.
Kwa hiyo ikaendelea hivyo.
Kwa hiyo it's fiction, yani jina la Bahati au mtoto Bahati lilitungwa tu, hakuwepo kiuasilia.
Ehe, lilikuwa halijakuwepo kiuasilia.
Okay.
Kwa hiyo likaja hivyo likakua, mwisho tumelisajili limekuwa hivyo hivyo.
Oh.
Bahati.
Sawa, hiyo ni story ambayo umetupitisha kidogo. Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Tumzungumzie Pili Maguzo. Pili ni nani na amepita wapi na wapi mpaka kuja kufikia hapo kwenye Bahati Female Band?
Sawa, Pili ndo kama mimi hapa mnavyoona ni mtu wa kawaida sana, lakini
Lakini una mambo mengi.
Ana hatari.
mimi ni mchezaji. Kwa mimi naweza kujiita ni mcheza ngoma, lakini nafanya dance tofauti tofauti, na inshallah Mungu amejalia na sasa hivi ni mwenyekiti msaidizi wa madansa wote Tanzania.
Wow. Hongera sana.
Naomba tupige makofi tafadhali.
Nikiwa na kiongozi wangu Super Nyamwela. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo ndio
Wow.
Ngoja kwanza, ngoja nisisitize kitu.
mimi.
Taratibu hapo kwenye mwenyekiti.
Yaani mtazamaji ambaye unaangalia showcase sasa hivi, nikwambie tu mwenyekiti Super Nyamwela, alafu mwenyekiti msaidizi Pili Maguzo.
Maguzo.
Jiulize sasa, wewe unamjua Super Nyamwela? Kama humjui Pili, angalia Super Nyamwela alafu Pili.
Pili. Au baadaye atupe kidogo try.
Tuendelee. Ala, lazima acheze.
Itabidi hamna excuse.
Wewe unafikia anaondokaje hapa? Sisi mambo mengine hatuyajui.
Sisi hatutambui, hatuyajui sisi hayo.
Kama akitaka tuyajue tutabidi tuyazungumzie.
Watu wanataka kumjua pia, yani imekuwaje amekuwa mwenyekiti msaidizi wa madansa?
Tuendelee.
Tuone.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni hiyo dansi ambayo nafanya, lakini kutokana na maisha pia na fikra mbalimbali, kutaka kusaidia pia jamii, kutaka kusaidia watu ambao wanatuzunguka, ndio imetokana mpaka vitu vingine pia vinazaliana na kukua zaidi, lakini ndio mimi pia.
Yes. Okay. Kabla hujawa mkurugenzi, na imani utakuwa kuna sehemu umepita, sehemu mbili tatu ambazo zimekukuza na kukufunza kuhusiana na hicho ambacho kimekufikisha sasa hivi kuwa mwenyekiti msaidizi wa wachezaji Tanzania.
Ndio. Kweli kabisa.
Mchezaji Tanzania.
Sisi tunaelewana vizuri?
Bwana, grupu ambayo nimeanzia kwenye grupu ambayo ni Lumumba Theater, ambayo kule nimeanza tangu nikiwa naweza nikasema ni mdogo, kwa sababu niko na babangu mlezi ambaye ni Mwalimu Komba, yeye kanikuza mpaka kufikia hivi sasa hivi.
Okay. Okay.
Lakini pia nimepitia kwenye chuo cha Muda Afrika. Kule pia tumeenda kujifunza dansi zaidi ya miaka 3 na kozi tofauti tofauti ambazo tumefanya na machoreograph kutoka sehemu tofauti ambao wanakuja hapa wakufunzi, tunafanya nao kazi kama workshop mbalimbali ambazo wanatusaidia. Ile pia imenisaidia mimi kujikuza au kukua zaidi kisanii.
Okay.
Yes, hizo ndo sehemu ambazo mimi nimepita.
Katika kupita kupita kwako kote, nani unamkumbuka ambaye unasema mpaka nimefikia hapa kuwa mkurugenzi wa Bahati Female Band? Fulani ana mchango mkubwa sana kwa Pili mpaka mimi nimefikia hapa. Fulani ana hiki na hiki na hiki na hiki.
Wako wengi.
Kuwa wengi ni wako wengi sana,
Ila kuna mmoja au wawili ambao hawatoki kwenye akili yako.
hawatoki kwenye akili yangu. Ni kweli kama kuna baba mmoja ambaye yeye pia ameniona na akanisaidia pia, kwa sababu pia uongo ni dhambi, kwenye kama mtu unatakiwa kumpa sifa yake au kumpa kitu ambacho unaona kiko sawa ni sawa.
Sure.
Ni anaitwa Paulo Gomez. Ni yeye nilikutana naye, lakini baada ya hapo tukaanzisha yani kama program pia tofauti tofauti, na maana yeye pia kuna baadhi ya mawazo ambayo ananipa kwa sababu anaona nina kitu, lakini labda mpaka niwe na mtu pia ambaye anaweza kunisaidia hivyo kwenye mawazo, kwenye nini.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda mwingine ananiambia mbona unaweza kufanya kitu fulani, wewe fanya hiki kitu, unaelewa?
Sure.
Kwa hiyo yeye ndo kanikuza mpaka sasa hivi mimi kuwa Pili Maguzo, kuwa mkurugenzi au kuwa hivi na band, kuwa na vitu vingine pia ambavyo naviongoza tofauti na band, lakini kwamba yeye ndo alinipa mimi ujasiri mpaka kuwa hapa sasa hivi.
Okay.
Okay. Kwa ni mmoja tu.
Mwingine?
Huyo ndo hivyo, lakini huko nilipotokea ni hayo mambo ya shule na kukuzana zaidi, lakini kwamba kwenye kukua na kwenye kukua yani kiakili zaidi ni yeye ndo ambaye
Sawa.
Alikukomaza kiakili.
amenikomaza.
Nikumbushe rafiki yako wa shule ya msingi ambaye mpaka leo hii pengine hamjaachana. Ni yupo?
Hey, yani
Yaani jamani. Yaani jamani tuko na mcheza ngoma OG. Yaani muone hiyo nani yake?
tena rafiki yangu ni
Tena tupe mpashe.
Blight.
Brighton, na sasa hivi najivunia kwa sababu ni mpiga drums pia kwenye bendi ya Bahati Female Band. Kwa hiyo yani
Wow.
Okay.
tuko pamoja kuanzia shule ya msingi mpaka sasa hivi tulipo. Yeye kasomea Bagamoyo na Na sehemu tofauti tofauti pia ambazo wamepitia, lakini kwamba tulikuwa tunawasiliana na hatuwezi kuachana, unajua, kwa sababu tayari wote tuko kwenye hiko kitu kimoja, japokuwa ile shule ndio ilikuwa sio kama ile wasaniki sana, unajua, lakini baadaye tumejikuta
Yes.
Wote mmekuwa njia moja.
tuko kwenye hizo nyanja moja, yani kwamba bwana inabidi tufanye hivi, inabidi tuongozane huku, inabidi tufanye, unaelewa, ilibidi awepo hapa, lakini
Kwa hiyo ndo ana siri zote yani za
Hivi Tisi unamuelewa, lakini Pili yani anafurahi kumwongelea yule rafiki yake.
anazo.
Kuna wakati marafiki tukiishi pamoja, kuna kupanda na kushuka. Sio, umeelewa? Yaani rafiki ambaye amekuwa naye pamoja, rafiki wa kweli kabisa, lazima mgombane.
Ndio.
Kitu gani ambacho cha mwisho nakumbuka kiliwafanya wewe na rafiki yako mkatofautiana, lakini baada hapo maisha yakaendelea?
Baada hapo maisha yakaendelea. Kiukweli kwamba mimi na rafiki yangu, lakini sijawahi kugombana naye ile kusema ndo ile kugombana, kwa sababu pia wote ni wale watu wa kudharau, yani kuona Pili mimi
Kugombana?
Take care, yeah.
nimeshamzoea, Mwasiti mimi nimeshamzoea. Mwasiti Hussein ni rafiki yangu sana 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 sana, lakini kwamba unajua inatokea kipindi kwamba labda anakuwa labda anachoka na vitu ambavyo mimi nafanya, unaelewa, lakini pale anapoamua kusema mimi namuona mbaya, kwa sababu yani umesema hiki, anasema anabidi ujirekebishe kwa sababu nimekwambia, lakini hujaweza kusikia.
Okay, okay.
Kwa hiyo nimeona bora nimwambie mtu fulani aweze, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo iko kwa mimi kiliniudhi kuona kwa sababu gani umwambie yule, kwa sababu gani usiniambie mwenyewe, unaelewa? Yani ile kitu kwamba asiambilike.
Sababu huambiliki kama atumie njia nyingine. Kama atumie directly.
Kwa hiyo kwa sababu kaona, kwa sababu anaona mimi kanizoea sana, unaelewa zile.
Yeah.
Kwa hiyo alipojaribu pia kumwambia mtu mwingine ili aweze kunirekebisha, mimi nikamuona mbaya. Kwa sababu gani umwambie mtu mwingine usiniambie mwenyewe?
Usiniambie mwenyewe.
Ndio hivyo, lakini baadaye maisha yameendelea mpaka sasa hivi, na japokuwa yuko nje ya nchi anafanya pia kule shughuli zake, lakini tunawasiliana, ila ni my best friends.
Okay. Okay. Nitarejea kwako baadaye kidogo. Acha niongee na Nana.
Kweli kabisa.
Nana, habari za siku. Alafu mimi na wewe ni washikaji. Sema nashangaa tumefika umenipotezea ni kama unijui. Nikasema fresh.
Nimekusalimia lakini
Ah, basi kula tano mshikaji wangu. Mambo yanakwendaje?
Good.
Kabla tujapiga story kumjua Nana ni nani, mimi nataka nisikie kapela ya wimbo wote ambao wewe unaukumbuka ndo wimbo ambao ulikufanya uanze kupata nafasi ya mtu kukuheshimu na kujua kwamba Nana anaimba.
Okay. Da, nyimbo nyingi sasa.
Haziwezi kuwa 10. Kuna wimbo mmoja ambao ulikuwa ukiimba mtu anasema huyu anajua kuimba.
Mmoja tu.
Ni zamani lakini.
Yes, zamani kidogo.
Na okay. Ah. Sawa, kwa niimbe? Unataka niimbe?
Yes.
Hii ndio unachokitaka wewe.
Endelea, unataka uimbe.
Do.
Ukitaka tuhamie upande mwingine kule nilipoongea off mic tunaweza tukahamia.
Ah, ndo watungule.
Kule tusiende. Haya basi sawa.
Bora uimbe.
Bora niimbe. Unanizingua tisi. Okay, Rero, naitwa Rero, sawa ya Papa Wemba eh?
Sawa, sawa, sawa.
Machozi yangu yote.
Atumie kamera gani? Ile pale.
Okay, ile.
Yes.
Okay.
Ka pale.
Machozi yangu yote inamalizika, mie nitalala na nani? Na we unaenda, unaenda, mie mpaka ni mawazo oh, oh. Na hapo unaniacha oh, baby, na kama we unaenda, we unaenda.
Hiyo nilikuwa nataka nisinzie sasa hivi.
Kwa hiyo ya kuchangamka hiyo ina ladha hiyo.
Yeah? Au atupe
Okay.
Oya, hebu ngoja kwanza.
nyingine sasa tuamshe.
Ngoja kwanza. Una boyfriend?
No.
Kwa mfano.
Okay, nine.
Kwa mfano unaye anapata raha sana. Yaani kwa mfano mimi nikiwa ndo boyfriend wako, nilikuwa kabla sijalala niimbie huo wimbo.
Alafu maisha haya yako sasa nikwambie. Hayako hivyo. Mtu anaimba kwamba muda wote anaibiwa.
Basi itakuwa viburi hivyo, viburi fulani.
Ukorofi kabisa huo.
Yeah, maisha hayo hayapo.
Twende wimbo mwingine ambao umechangamka changamka, afu tuje tupige story kidogo tuamshe.
Changamka, tuamshe sasa.
Ila by the way una sauti nzuri sana.
Thank you.
Tuna muda mrefu hatujaonana, lakini nasikia sauti. Nilikuwa nimeinama hivi chini. Unajua sisi ambao kidogo tuna taaluma ya sauti. Nilikuwa najaribu kusikiliza afu naangalia reverb naiweka wapi, autotune naiweka wapi, najikuta kwamba autotune kwenye sauti yako haikai kwa sababu una natural autotune. Reverb ni kitu cha kawaida kwenye sauti.
Yeah.
Ili sauti iwe nzuri unaongezea kidogo warmth. Sasa wewe pia unayo natural.
Mambo ya kiproducer kidogo.
Yani sawa sawa, tumekusikia sawa, atupe kuchangamsha
Si unanielewa vizuri?
Namuelewa kidogo.
sasa.
Sasa tupe kuchangamsha.
Yeah.
Okay.
I just want to glow. Tunapanda ndege kidogo au?
Tupande ndege, tupandishe ndege.
Yeah, tupande ndege. Where you can stay forever. Oh, you can be sure.
Kamera yako ile ile.
Oh, that is only getting better. You and me together, oh, through the days and night. I don't worry 'cause everything's gonna be alright. Watakiwa uachwe hapo, usizoee.
Da.
Yeah.
Unapewa utamu alafu haumalizii. Sawa.
Yeah.
Nana ni jina lako halisi, si jina halisi?
Oh, jina langu halisi naitwa Neema.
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 Yes, Neema Paul.
Neema nani? Neema Paul.
Neema po.
Yeah.
Nana, nani aliswagisha? Nani alikupa Nana?
Shuleni. Hivi unajua ukiwa shule afu kuna wale watoto watundu shuleni. Yaani wale mkiwa assemble lazima mtoke, yaani nyie kila kitu ni shida.
Ndio wewe mmoja wapo.
Wewe ulikuwa mmoja wapo.
Ehe, afu mimi mmoja wapo sasa. Alafu kipindi hicho P Square kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Ifunanya.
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 Ehe, Ifunanya.
Ifunanya.
Kipindi hicho sasa.
Alafu nami. Yeah.
Sasa mimi nikajitaga Ifunanya, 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 akasema no, Nana.
Wewe Nana.
Kaa kwenye Nana. Kwa hiyo
Nani unamkumbuka ambaye alitoa hilo jina?
rafiki yangu anaitwa Beatrice.
Yupo. Yupo.
Yupo yeye.
Okay.
Yupo.
Beatrice, asante sana kwa kumtengeneza superstar anaitwa Nana. Kwa sababu inawezekana ulikuwa unajua au ni Mungu tu amekuongoza mtengeneze Nana, kumbe Nana anakuja kuwa superstar kwenye music.
Anachukulia poa. Anakuja kuwa kwenye Bahati Female Band, bendi pekee Tanzania ama Dar es Salaam sasa kabisa.
Yes. Hivi bendi yenu ina meneja? Naomba kazi.
Karibu.
Karibu.
Sawa, tuendelee. Kwa Beatrice ndo alitoa jina la Nana.
Nana.
Nana, yes.
Neema amesoma shule ya msingi gani? Wapi?
Oh, nimesoma Kigogo.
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 Lazima uwe mtukutu.
Lazima. Kigogo.
Niache.
Kasoma Kigogo.
Tumpata sababu kwa nini alikuwa yuko among wale watukutu.
Lazima.
Na sekondari ukaenda wapi?
Jua maisha yameshapita actually. Eh?
Na sekondari ukaenda wapi?
Air wing, air wing.
Ah, sasa.
Lazima. Yaani ni
Yaani huko katoka, njoo kwambie eti mpaka ameenda Airwing, maana utukutu wa huko akaenda kutulizwa.
alienda kutulizwa. Katulizwa. Lakini
Lakini bado ikashindikana tena.
Yeah. Kamaliza hapo.
baada ya hapo
Nikasoma mambo ya uandishi wa habari, nikasoma TSJ, nikasoma pia Institute of Social Work pale.
okay. Okay.
Yeah, nikafanya kazi.
Umefanya kazi wapi na wapi?
Nitaje?
Taja, sisi hatuna shida bwana.
Nilifanya kazi kwenye media, nilifanya kazi kwenye media.
Yes.
Yeah.
Media ipi?
Wewe hujui? Ufahamu?
Hatujui sisi wengine.
Huyu anafahamu, sio kwamba
Mimi sijui.
Hatujui sisi wengine.
hafahamu. Hayo mniache bwana. Nilifanya kazi kwenye media tofauti tofauti. Yes. Siwezi kuziorodhesha.
Basi sawa.
Na sasa hivi mpaka imefikia umeingia kwenye Bahati Female Band. Kuna bendi nyingine ulipita kabla ya, ama hii ndio bendi yako ya kwanza?
Mimi nimeimba kanisani.
Kanisani.
Yeah.
Okay, kwa bendi hii ndio bendi ya kwanza kwa kuimba kwenye bendi ya Bahati Female Band.
Yaani kuwa kama kilaka ni bendi nyingi, lakini sio kuwa kabisa kwenye bendi kwamba jamani nakuja naimba mnanipa hela yangu naondoka.
Official.
Hivyo. Sio kuwa yeah.
Kwa hiyo ndio bendi yako ya kwanza official.
Official.
Okay.
Mimi nataka ulizopita pita ambazo zile karaoke si nini kidogo, weekend umekaa sehemu nini, umepigwa gitaa, umejisikia mzuka na nini, umeimba, wapi na wapi umepita?
Sehemu nyingi sana.
Mfano.
Unanipa mtihani rafiki yangu. Ila sehemu nyingi yani nimepita.
Kwenye bendi nyingi umepita.
Kwenye bendi nyingi nimepita.
Tofauti gani ambayo umeona kwenye bendi za kawaida na bendi hii ambayo ina wanawake tu, kuanzia mpiga gita, mpiga ngoma, mpiga nini, wote
Okay.
Love, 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 love.
wanawake, na tofauti ya
Upendo.
Upendo kwenye hizo bendi nyingine hakuna?
Miayusho. Unafiki mwingi. Ya kwamba unaimba sana kuliko mimi basi
Imekaa tofauti, ujue imekaa kidogo kwa sababu wengi wanaamini kwamba kwa wanawake ndio kuna unafiki na tofauti.
hapana. Sasa si huko.
Lakini kumbe huyu anasema tofauti kwamba Bahati Female Band ndio iko tofauti kushinda ambavyo watu wanaichukua, yani ambavyo ipo mtaani kwenye yani macho ya watu.
Yaani tuko tofauti. Kwenye wanawake watu wanasiga wanawake wakikaa pamoja basi ni umbea, majungu, nini, lakini hatuko hivyo. Tuko tofauti, yeah.
Okay.
Kuliko hata siku hizi watu wamebadilika sasa. Umetoka kwenye wanawake, watu wamehamia kwenye wanaume.
Sijakuelewa.
Sijakuelewa.
Hamjanielewa nini? Yaani listen, iko hivi.
Yaani kwamba
Umenielewa? Nataka tuzunguke.
Mimi sijakuelewa.
Rudia, mimi sijakuelewa.
Umeona love tulikopo nayo wanawake kwa sasa hivi.
Yes.
Zamani ilikuwa tofauti, lazima
Yes.
Okay.
tusemane nini, lakini sasa hivi sisi ndo tumekuwa watu wa viongozi.
Yes. Si viongozi sisi ndio maana.
Sasa ile spirit ya kwetu sisi ya zamani ya maneno maneno imehamia huko.
Okay, sasa tumekuelewa.
Sio, umenielewa?
Yaani imehama upande wa pili.
Imehamia kwa
Hapo nimemuelewa au nikueleweshe vizuri Tisi?
Kwamba TC
Anamaanisha kwamba yani hapa sasa hivi tulivyokaa hivi, sisi tukikaa hapa letu ni moja, tutaongea, tutakosoana, tutaendelea.
Yes.
Kwa sababu juu kuna mwanamke.
Lakini kuna mmoja tu.
Kwa sababu juu kuna mwanamke.
Subiri kwanza, achana na juu.
Ndio hicho, ndio ninachozungumza.
Si ya juu. Ah.
Kwa sababu juu kuna mwanamke, si ndio?
Kwani subiri kwanza, kwani hata miaka 5 haijafika bado mpaka mnasema hivyo jamani.
Hamna.
Anachomaanisha ni kwamba upande
Sasa hiyo zamani nyie ambao mnaizungumzia nyie mlikuwepo.
umehamia upande wa pili, kwamba nyie siku hizi panganga nyingi.
Kwa sisi ndo wambea. Sisi ndo
Mimi
Mnasemaje?
wanafiki.
sijamalizia hapo jamani.
Wanaume tunasemana.
Naongea Tisi, panganga zimekuwa nyingi.
Yes.
Basi.
Haya.
Una lingine?
Mengi tu
Okay.
inawezekana au isiwezekane. Kuwa hivyo mlivyo Bahati Female Band. Labda mkurugenzi anachangia nyie kuwa pamoja kiasi hicho.
Yeah, yes. Yeye ndo ametukutanisha Pili, sawa. Kwanza alianza kuonyesha upendo kwanza yeye.
Okay.
Alafu sisi ile spirit ndo tukawa nayo. Umeelewa? Mkurugenzi angekuwa mtu wa kukunja, mtu wa roho mbaya, na sisi huku sasa ingekuwa tukio balaa, unanielewa eh?
Ingekuwa ndo balaa. Na hivi kuna kigogo, kuna mchanganyiko wa wapi na wapi.
Lakini sisi ndo mkurugenzi kwanza love anayo. Ile spirit ya mkurugenzi iko kwetu.
Nyie mlikutana kwa makusudi au kwa bahati mbaya?
Na nani sasa? Mimi au na bendi?
Bahati Female Band mlikutana kwa makusudi au kwa bahati mbaya?
Kuna kusudi hapo, hamna bahati mbaya.
Kusudi la nani?
Kusudi kitu kiende, yani tupushi kitu kiende kwenye jamii. Si umenielewa? Yani hamnaga bahati mbaya. Jamaa tumekutana bahati mbaya hapa leo. Yani kuna kitu kiko hapo katikati na kitaenda
Okay.
Na kitafika.
na kitafika.
Sawa. Pili, kwa nini wanawake? Kwa nini kwenye bendi yako hakuna wanaume?
Wanaume wapo.
Hapana. Kama wapo mbona kwenye kila
Lakini
Hawapo kwa sababu ni Bahati Female Band.
picha zile sijaona kama kuna mwanaume kapiga picha pale.
kawaida kwamba kila unapomwona mwanamke, mwanaume lazima anakuwepo nyuma. Hiyo ni lazima.
Sasa hapo umetuangusha Pili sasa.
Ehe, ndio hivyo.
Pili hapo ndio umetuangusha Pili.
Sawa. Sawa, tunakubali.
Hamna lazima sehemu gani imeandikwa hivyo?
Sasa hivi ndo nakubali eti.
Lazima kweli, lazima tukubali hizo support eh?
Ngoja ana
Lazima tukubali support.
Support sawa, lakini swali lake ni hivi, kwa nini?
Kusema yani kila kitu kuna vitu vingine.
Yani kwa nini hamna mpiga ngoma mwanaume? Yupo. Yes. Kwa nini hamna mpiga piano
Aha, hapo sawa.
hapo sawa vipi?
mwanaume?
Kwani mlikuwa mnajizimisha data?
Kwa nini hamna mwimbaji mwanaume?
Walikuwa wanajizimisha
Tumekurupuka kulijibu hilo
Tumejibu
data.
swali, tumelijibu haraka lakini
Sasa je,
Hivyo
tumelielewa.
yani kwa nini wewe bendi yako kuna wanawake tu kama anapiga ngoma, anapiga gita? Kwa nini?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba tunataka kufanya utofauti, na pia unajua kawaida kwamba tumeshazoea hizo kuona wanaume ndo wanapiga pale drums, wanaume ndo wameshika magita, wanaume wanawake tunaitikia kuimba au pale kunengua mbele au kucheza.
Okay.
Kwa sasa hivi basi wanengue wao, sisi tuimbe.
Unaelewa eh? Lakini ndo hivyo. Kwa hiyo lazima tubadilishe kidogo kwamba
Mbona sasa hakuna wanenguaji wanaume
Yani kama subiri kwanza,
wapo
kwenye bendi?
Tisi, mfano mzuri ni hivi, Pili.
pale hamna. Kwenye Bahati Female Band, Bahati Female Band.
Mfano sasa hivi ni mfano mzuri kama Tisi Nana hapo aimbe, Tisi sogee mbele, sisi tunakupigia makofi, tuna back vocal,
Aha.
Unacheza.
unanengua.
Mnaweza mkaimba mimi nikanengua?
Tunaweza.
Hamna shida.
Je, ulio mnayo?
Tunaimba hapa, tunaimba.
Tunayo. Jamani, hatuwezi, tunaweza.
Mnaweza mkaniimbia wimbo mimi
Tunaweza, chagua nyimbo.
Tunaweza.
Chagua nyimbo.
imbeni mimi, imbeni wimbo, siwezi kuchagua, imbeni wimbo ambao utaweza mimi kuninyanyua nikacheza.
Nyimbo gani chagua?
Sio kukunyanyua.
Sio mimi nichague.
Asikwambie mtu tu bia
Bia tamu.
Aka mimi mlokole.
bia mtungi tu bia.
Umemwona hawezi. Hawezi kusimama.
Anyway, Pili, hongera sana kwa hiyo idea.
Nyinyi mnaimba nyimbo za mapepo, mimi nisimame.
Ipi mapepo? Ipi? Nengua ndo muda wenu sasa hivi. Jamani, mnisamee huko nje, mnisamee.
Sawa, mimi nataka tukatazame ule wimbo ambao mlikuwa mna perform
Shika ndoto.
Shika Ndoto.
Marafiki Festival.
Marafiki Festival. Na mmekuwa kawaida yenu kushiriki kwenye matamasha tofauti tofauti au ile tu ilitokea mkapata nafasi ya kwenda kuperform?
Hiyo naweza nikasema pia ni kawaida, lakini kwa sababu ndio kwanza bado mimi naweza kusema bado wachanga sisi
Mchanga.
Okay.
na bado hatujaanza kusema sijui labda tuna perform kwenye mabaa sijui nini. Kwa hiyo kazi nyingi ambazo tunapata ni hizi, mimi naweza nikasema kazi special ambazo sana sana tunapata kwenye balozi na kwenye festival mbalimbali ambazo tunaenda tunafanya.
Okay.
Yes.
Okay, hapo kwenye bado hapo kwenye uchanga ina muda gani bendi yenu?
Bendi yetu mimi naweza nikasema ina mwaka mmoja kwa sababu tulianza kabla, lakini mambo ya corona tuka stop. Kwa hiyo sasa hivi hadi sasa hivi naweza nikasema tuna mwaka mmoja ndo tuko stable kabisa.
Okay. Wimbo unaitwa?
Na ile fununu kwamba mna nyimbo moja tu ni kweli?
Nyimbo ziko nyingi, labda kama hivyo tukipata wadhamini kama
Kwa hiyo aliyosema alikuwa naye ndo Ukorofi.
Ukorofi.
Sio ni ukweli, YouTube uko wimbo mmoja. Na unautafuta kwa tochi.
YouTube iko nyimbo moja, lakini
Ha.
Shahidi.
Mimi sio shahidi.
Ndio ni kweli.
Hapana.
Lakini pia kama TC hapa amesema yeye anaweza kuwa meneja wetu, kwa hiyo inshallah anaweza kutupeleka studio na tukarekodi nyingine na
Ah, sasa hivi akaendeleze. Kazi unayo.
Na kwa sababu nyewe bendi yenu ya wanawake, mkinipa mimi umeneja, nitameneji vizuri sana.
nyingine. Ni kweli. Safi sana. Karibu ndio unaona sasa.
Atakuwa ana manage mmoja baada ya mmoja vizuri.
Kabisa, bila shida.
Hivi unamuelewa TC?
Sijaelewa.
Utaelewa baadaye.